Sasa dokta, uume wangu ukiwa haujasimama unakuwa kibamia. Alafu tatizo jingine, nikiwa na mwanamke ndani ya dakika 2 inakuwa imelala. Okay, huyo anasema uume wake ukiwa hujasimama unakuwa kibamia. Sasa naomba nikusaidie ndugu yangu. Tunaangalia size ya uume ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Uume wako ukiwa umelala, hata kama ni mdogo au kama ni kibamia, haina shida. Ila what matters, tunaangalia size ya uume ukiwa umesimama wakati wa kushiriki tendo, sio ukiwa umelala. Wanaume wengi wameathirika kisaikolojia na picha za ngono. Unapotazama mwanaume ambaye ana maumbile makubwa na uume, yani hajasimamisha uume umelala, unaning'inia, unakuwa mkubwa, unafikiri ndio uhalisia wako. Hapana. Wanaume wengi wamepoteza hali ya kujiamini, wamepoteza hali ya kujikubali jinsi ambavyo Mungu amewaumba uume ukiwa umelala. Tunachokiangalia ni saizi ya uume wako ukiwa umesimama, una ukubwa kiasi gani? Unafika urefu inchi 6.5, unafika unene inchi 5 ukiupimwa vizuri. Uume wa urefu usiopungua inchi 6.5 ukiwa umesimama na unene inchi 5 ukiwa umesimama, ni uume ambao unaweza ukamridhisha mwanamke vizuri na ukamkojoza mwanamke yeyote pasipo changamoto yoyote, lakini pia ni uume ambao unafiti katika maumbile ya mwanamke yoyote ama uke wa mwanamke yoyote yule, na mwanamke huyo akafika kileleni ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ndugu yangu, angalia saizi ya uume wako ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Changamoto ya pili umesema pia ukiwa na mwanamke unawahi kumaliza ndani ya muda mfupi. Hilo ni tatizo ambalo una shida katika misuli yako ambayo kitaalamu tunaita pubococytes. Mishipa hii inapokuwa imelegea, aidha umewahi kujichua au umetazama sana picha za ngono, inaweza kukupelekea kupatwa na hiyo changamoto. Kuna dawa maalum ambayo inaitwa Mkombozi wa Ndoa. Tuwasiliane. Dawa hii itakusaidia kwa kiwango kikubwa. Tuwasiliane. Dawa hii ni dawa ya kunywa ya unga, lakini ni dawa ya asili ya 100% kabisa. Itakusaidia, lakini sambamba na program maalum. Tuwasiliane katika namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Kazi ya hii dawa nisitaje kwa haraka haraka: athari za punyeto, uume kuishiwa nguvu, uume kuwa legelege, kushindwa kurudia tendo. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.